Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka niwaambie kitu kimoja au ni siri kubwa wanawake wengi huwa hawaifanyi na hawawezi kuitekeleza. Kwa sababu gani? Wanawake wengi huwa mara nyingi wanabaki nyumbani na wanakuwa mbali na waume zao. Ni jinsi gani unaweza ukafanya mahusiano au mawasiliano na mtu huyu? Basi ngoja niwape tu kitu kidogo ambacho nataka kukiona. Wewe kufikiria kama ndo mwanamke. Hello, unampigia simu sasa. Hello, kizuri changu, unaendeleaje baba? Mzuri, nimemalizika kuomba ruhusa nije, maana uliponiambia unaumwa sijapata utulivu kabisa hapa kazini. Ongea yako haikuwa ile ya furaha kama siku zote. Halafu wewe umeniambia utanunua dawa badala ya kwenda hospitali. Kweli? Nakuja baba, nikupeleke hospitali, maana bila kukusimamia huwezi kwenda kupata matibabu babangu. Ongea yako tu baba, inaonekana hauko sawa. Umekula kweli au bado umelala? Hujamwagiza hata mtu akuletee chochote ule? Mimi nakuja, napita nyumbani kuweka mazingira sawa, naanza safari ya kuja. Sina hata amani ya moyo wangu. Nakupenda mme wangu, naomba nisikilize, nisubiri nikufuate. Nakupenda babangu, mzuri sana, mpenzi wangu, mme wangu, bora sana. Kwa pole pole sana kwa kuumwa. Utapona na kuombea. Nakuja, siwezi kubaki huku kazini, we unaumwa na uko peke yako. Basi hebu imagine, hayo ni maneno matamu ambayo unatakiwa wewe mtamkie mpenzi wako. Sasa kuna wengine hawana muda kama huo, nakuta mtu mume wake ameondoka, yupo kazini, hana mpango, anampigia simu, unaona kabisa sauti anayoongea kama haiko sawa, lakini bado mtu hana mshtuko wa aina yoyote. Haya ni madhara tunayoyapata katika mahusiano. Basi badilika, wewe mwanamke ndio wa kumfanya mwanaume wako kuwa karibu yako. Asante na usisahau kusubscribe page yangu.